Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, niwakaribishe tena kwa mfululizo wa tafakari zetu za kila Jumapili. Tafakari hii tunayoitafakari masomo ni ya Dominika ya 24 ya mwaka C wa Kanisa. Kama kujikumbusha tu, tangu juma la 13 la mwaka C tulisoma ile Injili ya Luka sura ya 9 kuanzia mstari wa 51, na Yesu alisema wazi kwamba anaelekea Yerusalemu. Anaelekea Yerusalemu Yesu akitoka Galilaya. Safari hii ya kutoka Galilaya kuelekea Yerusalemu, njiani Yesu amekuwa akitoa mafundisho mbalimbali. Na mnakumbuka mafundisho tangu Jumapili ya 13, miezi kadhaa sasa, mafundisho ambayo tumekuwa tukitafakari kwa pamoja, na nikiwa na imani kwamba utakuwa umefaidi. Na tukiendelea kujikumbusha, Jumapili iliyopita ya 23 ya mwaka C wa Kanisa, Yesu anawafundisha wanafunzi wake ile gharama ya kuwa mfuasi, kwamba mtu akitaka kuwa mfuasi wake lazima mpende Yesu kwanza kuliko vitu vyote, kuliko ndugu, kuliko mali, hata kuliko yeye mwenyewe, na ubebe msalaba wake. Sasa tunaendelea sasa na safari hiyo ya kuelekea Yerusalemu, na leo tunatoka sura ya 14 ya Luka. Mwinjili Luka anatuingiza sasa kwenye sura ya 15. Na sura ya 15 masomo ya leo, na nitatafakari Injili tu. Luka anaanza sura ya 15 mstari wa kwanza. Na kipi kinaleteleza somo hili? Yesu katika safari yake hiyo yupo chakulani, anakula pamoja na baadhi ya watu. Sura hii ya 15 aya ya kwanza na mpaka aya ya 3, sikiliza maneno ambayo yanatokea sasa. Watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia Yesu wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Kwa unaona Yesu yuko chakulani, Yesu anafurahia kula na watu ambao pengine ni wenye dhambi, lakini wale Mafarisayo pamoja na wale watu waliojiona kwamba wao ni safi mbele za Mwenyezi Mungu, yani waandishi, wanasema Yesu kwa nini ale na watu wenye dhambi? Kwa nini anawakaribisha? Kwa sababu kwa utaratibu wao basi wale ni kama watu ambao tayari wameshapotea, hawahitaji mwongozo wa aina yoyote. Sasa hiyo ni Luka sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sasa sababu ya muda sitaweza kusoma kila kitu, lakini Yesu pale akatoa mifano miwili. Mfano wa kwanza akatoa mfano ule wa kwamba mtu ana kondoo 100, akipotelewa na mmoja lazima aende amtafute ampate, na akishampata anafurahi pamoja na wenzake, marafiki zake, wafugaji na kadhalika. Na Yesu anamalizia anasema hata hivyo hivyo kule mbinguni kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anayetubu. Mtu anayekuwa amepotea akatubu akamrudia Mwenyezi Mungu ni furaha kubwa mbinguni. Lakini Yesu anaendelea kutoa mfano wa pili kutokana na kile alichokiona na kukisikia kutoka kwa hao Mafarisayo walionungunika kwamba kwa nini anakula na watu wenye dhambi na watoza ushuru. Na anatoa mfano mwingine wa pili kwamba mama akiwa na shilingi 10 akapotewa na shilingi 1 haiachi, anaenda anafagia nyumba nzima, akiipata anawaita kina mama wenzake, wanafurahi. Na Yesu anaendelea kusisitiza, anasema kwamba mwenye dhambi mmoja akitubu tena akamrudia Mwenyezi Mungu ni furaha kubwa huko mbinguni. Kwa Yesu ni kama anatoa majibu kwa wale Mafarisayo na waandishi ambao hawakujisikia vizuri au waliona vibaya kwa Yesu kula na wenye dhambi na watoza ushuru ambao waliwaona tayari wameshapotea. Jifikirie wewe mwenyewe hapo ulipo. Sote ni wenye dhambi, tunahitaji huruma ya Mungu. Je, Yesu angelitokeza, ungelipenda kuwa karibu naye? Ungelipenda kula naye au kunywa naye? Ni wazi tungelipenda kusudi aweze kutuondolea ya dhambi zetu, kusudi aweze kutuweka huru. Lakini kwa wale Mafarisayo na watoza ushuru Hicho kitu kiliwakwaza sana. Lakini baada ya mifano hiyo miwili, Yesu anatoa ule mfano mashuhuri sana ambao nitausoma kama ulivyo na kutoa tafakari fupi, lakini ambayo itatutafakarisha zaidi. Nitaanza na mstari wa 11 wa Injili hii ya Luka sura ya 15. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali bado, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvishe, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanaye mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilinipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa wana taifa la Mungu, mifano ile miwili tumeisikia, lakini Yesu anaendelea kutoa majibu, hasa akiwalenga wale Mafarisayo na watoza ushuru ambao waliona vibaya Yesu kula na watoza ushuru na wenye dhambi. Sasa Yesu anatoa mfano ambao unatugusa wote moja kwa moja. Yule baba ambaye alikuwa na wana wawili, wengi pengine tunafikiri kwamba yule mmoja ndiye aliyekuwa amepotea, lakini kimsingi vijana wake wawili ni kama walikuwa wamepotea au wote wamepotea. Tuanze kufanya tafakari hii tukiangalia mhusika mmoja baada ya mwingine. Tuanze na yule kijana mdogo ambaye aliomba urithi kutoka kwa baba yake. Kitu cha kwanza, huyu kijana kwa mila za Uyahudi, pengine hata mila zetu sisi wa Afrika, alifanya kitu kibaya. Huwezi ukaomba urithi kutoka kwa baba yako, ni kama unamtakia kimsingi kifo, Ndivyo tulivyozoea, watu watarithi vitu vya wazazi wao. Kuna wazazi ambao wanatoa mali zao kabla ya kufa, wanazigawa kwa watoto wao, wanajua wazi. Lakini urithi wa vitu vingine pengine mzazi baada ya kufa. Kwa kumwambia baba nipe kinachoniangukia mimi ni kama kumtakia baba yake mambo mabaya kwa mila za Kiyahudi, pengine hata mila za Kiafrika. Lakini huyu kijana bado anapewa mali, anaenda anazitapakanya hivi, anazisambaza huko kwa maisha ambayo si mazuri, kula na kunywa, hata maisha huko haba tumesikiliza. Lakini hali inapokuwa ngumu inamfanya ajifikirie arudi nyumbani. Baba anampokea huyu kijana. Pengine ni mfano mzuri kwetu kwa kitu kimoja, kwamba tunapotenda makosa tumrudie Mungu, tunapotenda makosa tuwarudie wazazi wetu, tuwaombe msamaha. Ni kitu ambacho unakiona wazi kwa Mungu. Kupitia Luka, Yesu anafundisha hili kwamba pamoja na kwamba wapo watu ambao wanaonekana ni wadhambi, wanaporudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawapokea. Na sasa tukienda kwenye mtu wa pili, mhusika wa pili ambaye ni baba mwenye huruma, anamwakilisha Mwenyezi Mungu kuwa tayari kutupokea sisi ambao tunakuwa ni wadhambi. Ndiyo maana hata ungekuwa dhambi na dhambi nyingi namna gani, hata pengine unapokuwa umetenda mambo makubwa na mabaya kuliko huyu mwana ambaye tunamuona ametapanya mali ya baba yake kwa maisha ya ajabu, bado Mungu anakupokea. La msingi uwe tayari kurudi kwake. Baba ni mwenye huruma. Tumeona sasa wahusika wawili, kijana mdogo katika simulizi hili na baba mwenye huruma ndiye ambaye anamwakilisha Mwenyezi Mungu. Na pengine huyu kijana mdogo kama nilivyosema anatuwakilisha sisi tunaokuwa tumepotea kwa namna mbalimbali. Tumuone huyu kijana mkubwa. Huyu kijana mkubwa pamoja na kwamba alikuwa amebaki na baba yake, alionekana ni mwema, lakini tunaona pungufu moja alilokuwa nalo. Hakufurahi mdogo wake aliporudi. Tunaweza tukamlinganisha na hawa Mafarisayo na waandishi ambao walichukia Yesu kumuona anakula na kunywa na wale ambao walionekana ni wadhambi, watoza ushuru pamoja na wenye dhambi. Anakasirika sana mpaka baba yake anamwambia njoo nyumbani, anatoka nje anamsihi, ingia ndani tufurahi pamoja nawe. Anakasirika, ni kama na yeye amepotea, hakuwa tayari kurudi nyumbani. Anawawakilisha huyu watu kama wale Mafarisayo au watoza ushuru. Ni mara ngapi mimi na wewe ambapo pengine tumewapa majina wale watu ambao wanaonekana kwamba labda ni wadhambi? Nikijaribu kutafakari mara kadhaa, unaweza ukaenda kwenye jumuiya, mfano unasomewa risala kama padre, watu wanaweza ukapata maneno kama haya: jumuiya yetu ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi ina familia hai 10 na familia hoi 2. Hoi ikiwa na maana kwamba labda hao hawapokei masakramenti, tayari wameshapewa jina fulani kwamba hao ni kama basi ni watu wenye dhambi. Lakini badala ya kumtaja hivyo, umechukua hatua gani za kutaka kumsaidia huyu asiwe hoi na awe hai? Ni hivyo. Au mara ngapi tumeona kwamba hata tunajiona kwamba sisi ni bora, labda ni viongozi, hata pengine kwenye ukaa kwetu maeneo kama ya jumuiya, unakuta mtu anachukua nafasi ya mbele kwamba labda ni kiongozi, na wengine kwamba labda pengine hawafai. Vitu hivyo ni vitu vya kawaida vinavyojitokeza, kiburi kinachokuwa ndani ya mioyo yetu, au wakati mwingine katika mtu binafsi kujiona kwamba mimi nafaa, labda ni mwema kuliko yule, mimi nasali kila siku ni mwema kuliko mtu yule, mimi napokea masakramenti, yule hapokei masakramenti, yule ana shida fulani labda na familia yake, mimi sina shida, labda mimi ni bora. Tukiwa na moyo wa hivyo, pengine hatutofautiane na wale Mafarisayo au wale waandishi. Nakumbuka mara moja nishaenda kanisa fulani katika safari zangu za Ulaya, nikakutana na mama mmoja akawa anasema, Mungu nadhani ana huruma nyingi sana na mimi nashindwa kumuelewa. Kwa nini wale watu wenye dhambi asiwape adhabu kali? Nadhani Mungu angelikuwa anatoa adhabu kali hata watu wengine wangelijifunza.
Lakini sijui yeye alikuwa ni mwema kiasi gani au alijiona ni kiasi gani ni mwema mbele ya Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu angetoa adhabu hiyo labda yeye angeliokoka. Tuendelee kujitafakari katika maisha yetu ya kila siku. Je, mimi ni sawa na mwana yule mdogo aliyekuwa ameomba urithi akatenda madhambi yote akarudi? Je, mimi nina kiburi kama yule mwana wa pili ambaye alijiona bora mbele ya baba yake? Mimi najiona bora mbele ya wenzangu, hata mbele ya Mungu, kiasi kwamba naona wengine kama hawafai? Na je, sisi kama ni wazazi pengine tuna huruma kama ya Mwenyezi Mungu? Zipo familia nyingi ambazo wazazi watoto wao wanawaudhi, na hizo familia zipo nyingi. Hata wewe unayenisikiliza, inawezekana una ndugu yako amefanya uasi wa aina fulani, au mtoto wako amekuudhi, lakini Mungu anatualika leo tuwe na huruma. Yesu anaendelea na safari hii ya kuelekea Yerusalemu. Yesu anatupa hayo mafundisho, tuyaweke katika maisha yetu ya kila siku. Tuwe watu wa kuijongea huruma yake, tuwe watu ambao tuna unyenyekevu, na tuwe watu vile vile wa kutoa huruma kwa wengine na kuwasaidia wengine warudi katika jamaa ya Mungu. Tuombeane daima kama Baba Mtakatifu Francisco anavyosema, sisi sote ni wadhambi na tunahitaji huruma ya Mungu. Tuombeane daima, tuwe safi mbele ya Mwenyezi Mungu, tuwe watakatifu mbele ya Mwenyezi Mungu, na huo ndio wito kila mmoja wetu anaoitiwa. Nikutakie Jumapili njema, nikutakie wakati mwema, wiki nzima hii njema, mpaka tutakapokutana tena katika kuendelea na tafakari zetu hizi. Na baraka yake Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.